Bana, tumeshuhudia mchezo mwingine ukimalizika hapa kati ya timu Mwalimu dhidi ya timu Nahreel, na timu Mwalimu akishinda katika mchezo wake wa pili. Mchezo wa kwanza alipoteza na tulizungumza na mwalimu, ukasema kwamba haujawahi kuona kwenye timu usifike fainali. Tunaona gari limewaka kweli kweli.
Kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tumeweza kucheza salama, mchezo wetu tumemaliza kwa ushindi kwa 63 kwa 56. Game haikuwa rahisi kama ilivyokuwa mara kwanza. Nadhani nilisema tena lazima nitarudi. Nimejipanga na vijana wangu. Game ya kwanza tulipoteza, lakini tukaona mapungufu yetu. Game 2 tumecheza, tumeshinda na mapungufu yetu yote tumerekebisha na tumeweza kushinda mechi ya leo, na kesho tuna mchezo mwingine. Kama endapo tutashinda tutaingia hatua nyingine, lakini na imani vijana wangu wamepata muda wa kupumzika na tunafanya mazoezi kila siku, na imani watarudi watakuwa wako vizuri zaidi kwa ajili ya mechi ya kesho.
Tunaweza tukasema kwamba gari ndo limewaka.
Sasa gari ndio inaanza kufunguka. Nilisema tulikuwa tunafatiki sana, miili imechacha, hatujapata muda wa kupumzika. Nadhani ndani ya siku hizi mbili tumepata muda wa kupumzika na kufanya yale ambayo yote utimamu wa akili na kupumzisha kwa mwili pia imetusaidia sana. Ndio maana mpaka sasa hivi naona wachezaji wamezidi kufunguka na wamecheza vizuri na tumefanyia kazi mechi ya leo kuweza kupata ushindi.
Kipi ambacho kimechagiza ushindi huu wa leo mwalimu?
Cha kwanza ni teamwork. Cha kwanza teamwork ambayo tumekubaliana kuanzia warm up tulipotoka mpaka tumekutana wote kwa pamoja na muda. Mara nyingi sana ushindi unapatikana kwenye muda. Mkifika ndani ya muda sahihi basi mshatengeneza team chemistry na team chemistry na teamwork. Kwa hiyo tumekaa na kocha wetu Maximo, ametuelekeza yale ambayo tuliofanya, na pia hapo fikiria tumecheza hivi, mchezaji wetu mmoja bado ana uzuru. Mwingine Edwin yani Msheshu yupo na uzuru, ndio maana hajatoka. Niambia angekuwepo ingekuwaje?
Ingekuwa hatari.
Ingekuwa ni balaa. Kwa hiyo tumerudi na tumejipanga, tuko tayari mechi nyingine ambayo tunajiandaa kabisa.
Cha kuzungumza katika mchezo wa kesho pengine?
Kingine mechi ya kesho itakuwa rahisi, wapinzani wetu wanacheza muda huu. Kwa hiyo nadhani wako vizuri pia, kuna wachezaji kigeni nao wamesajili, lakini timu yangu haina mchezaji kigeni mmoja tu, lakini wote waliobakia ni wa ndani. Kwa sababu nataka wote wa ndani wapate muda wa kucheza na wajifunze kile ambacho kinachowafanya kiwajenge zaidi. Na ukiangalia sana timu yangu mimi ni mpya, ambayo ni wachezaji ya timu hii mpya ambayo ya Stein Warriors, ambao nimewachukua baadhi ya wachezaji wale ndio wametengeneza team building ya kutengeneza timu mwalimu.
Mimi kushukuru sana mwalimu, maandalizi mema.
Asante sana, kushukuru pia.
Asante sana.